Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Hagai Charles kutokea Heaven Media na nipo hapa Jamhuri Stadium Dodoma, Tanzania. Kuna maonyesho ya NACTE ya ufundi na siku ya leo nimepata nafasi ya kutembelea kwenye banda la Mwalimu Nyerere Memorial Academy. Ungana nami ninavyokwenda kuonyesha. Karibu sana. Sasa nimepita kwenye banda la kwanza hapa na nimejikutia bodaboda ambayo bila helmet haiwaki. Sasa hebu tupate kidogo instruction kwamba kwa nini hii pikipiki bila helmet haiwaki.
Kwa majina naitwa Jamili Nguruguru Magombola, ni mwanafunzi wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kilichopo Dar es Salaam Kivukoni. Ubunifu wangu unaitwa Smart Element. Huu unakwenda kuwasaidia moja kwa moja madereva bodaboda, kwa sababu tunaona madereva bodaboda wengi hawapendi kuvaa element, ila element wanazo, wanazining'iniza hata kwenye miti au wanafunga nyuma ya bodaboda zao. Kwa mfumo huu utakwenda kuwalazimisha moja kwa moja, wasipovaa element it means bodaboda haiwezi kuwaka. Na kama hapa tunavyoona bodaboda yangu ipo on, ila kwa sababu sijavaa element basi haitoweza kuwaka.
Eh bwana, kama ulivyosikia hapa, hii ni maajabu ya dunia, maajabu ya teknoloji. Bila helmet huwezi kuwasha pikipiki yako. Na je, mnatoa elimu gani kwa watu kuhusiana na hivi vitu kwamba vinapatikana wapi au labda mtu akitaka avipate anavipatia wapi?
Aha, kwa kuvipatikia hivi unakuja katika chuo chetu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, pale unaweza ukajipatia hivi vifaa na tutakufungia moja kwa moja katika bodaboda.
Nipo kwenye banda namba 2 la Mwalimu Nyerere Memorial Academy na nimekutana na mitungi ya gesi hapa, lakini naomba tupate maelezo mafupi kuhusiana na system ambayo ipo hapa. Karibu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Abushiri Muhammad, natokea chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kivukoni. Mimi nimekuja na mfumo ambao utasaidia kuzuia ajali ambazo zinaweza kusababishwa na kuvuja kwa gesi hasa majumbani. Najua watu wanatumia magesi katika kupikia. Sasa hii system imekuja kwa ajili ya kutatua hilo tatizo. Kwamba itafanya kazi vipi? Ikitokea kipindi gesi imeliki bila hata na ikafikia sehemu ambayo najua hii ni hatari kwamba mtu akija anaweza akawasha taa au akawasha feni akafanya source of ignition, anaweza kufanyaje ikatokea mlipuko, si ndio? Sasa ikitokea hiyo situation au hiyo hali, mfumo utachofanya cha kwanza ni kudetect kwamba kuna gesi imeliki ambayo inaweza kapelekea madhara haya, si ndio? Ikisha detect inawasiliana na mtungi huu unaoona hapa, na hiyo unaona ni valve ambayo itatumika kushut off ule mtungi ili gesi iliyokuwepo ndani ya mtungi isiendelee kwanza kutoka, kupunguza lile tatizo. Hii itazuiliwa humu ndani na haitoendelea kutoka nje. Cha kwanza hicho. Alafu cha pili, kwa ile ambayo tunajua mara kwanza ilivuja gesi. Sasa ile gesi iliyovuja mara ya kwanza ikiendelea pia kubaki ndani inaweza kuleta matatizo mengine, sio? So itachofanya ni kusaka out ile gesi ambayo ililiki mara ya kwanza ili kuondoa tatizo. Unaona hii feni itatumika kusaka out ile gesi ambayo ilikuja mara ya kwanza. Alafu baada ya hapo humu ndani panabaki shwari kabisa. Kuna kitu ambacho kitafuata ni notification kwamba itatuma ujumbe kupitia simu ya mkononi, pia itafanya beeping alarm, kengele zile za kualert watu kwamba kuna shida imetokea. Sasa imetokea labda ni usiku, mtu aliwasha jiko akasahau kuzima, au kwenye hose labda ilitoboka au ifanyaje ikatokea leakage. Kwa hiyo mtu atakuja kufanya nini? Kuja kuangalia nini kimetokea, lakini protection itakuwa imeshafanyika na hii system kwa ujumla. Kwa hiyo zile habari za kusikia kwamba mtu amelipuka au moto umewaka kutokana na gesi kuvuja, hizo hazitokuwepo kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika ndani ya muda mchache.
Kwa majina anaitwa Jumbe Musa Kapaya, ni mbunifu kutoka chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na hapa mbele yenu ni mradi unaitwa Prepaid Water Meter System, mita ya maji ya malipo kabla kwa Kiswahili. Namna gani mradi wangu unafanya kazi ni kuwa mtumiaji atalazimika kulipa bili kwa mitandao ya kifedha, aidha Tigo Pesa na kadhalika. Akishalipa atapokea ile message ya token, maana yake ni token number. Hiyo message ataichukua na atatuma kwenye namba yake ya mita. Kisha mita hii ikishapokea message itafungua maji kulingana na kiasi alichotuma kile cha token. Maana kila token ina kiasi chake cha lita. Kwa hiyo akishatuma ile message na ikishapokea itaruhusu maji kutokana kiwango alichonunua, kisha kikiisha maji yatakata na kumlazimu anunue tena.
Kwa majina naitwa Hafsa Ahmed Gharib, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere Karume Campus Zanzibar. Nimedesign mfumo unaoitwa Multi User Water Meter System.
Huu mfumo ni wa kufungua maji kwa kutumia kadi. Kama tunavyoona, kwanza kabla hujatengeneza huu mfumo, tumeona katika jamii kuna changamoto nyingi ambazo zinawakabili wale idara ya maji. Wanalalamika, wanasema kwamba wateja wao hawalipi madeni, pia muhali wa mtu unamjua unashindwa kumkatia maji. Sasa kwa kuondosha hizi changamoto, tumeenda kuweka huu mfumo kwamba kila anotumia hii huduma ya maji atasajiliwa na atapatiwa kadi. Hii kadi ndio itakayomsaidia kupata huduma ya maji. Hii kadi ni prepaid, atailipia, akishalipia atakuja kuskani katika mita yake. Baada ya hapo maji yatatoka automatic. Pia mfumo wetu tumeweka ni public, utawekwa kwenye mtaa, kwa hiyo mtu atenda na kadi yake ataskani pale. Kwa mfano huyu ni customer wetu, ameshasajiliwa na ameshalipia kadi yake, kwa hiyo anahitaji huduma ya maji, atakuja katika mita yake ataskani hapa. Baada ya kuskani hapa itamsoma, je, hii kadi imesajiliwa? Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hii kadi imesajiliwa na ni ya user huyu hapa fulani ambayo ni Lubna. Baada ya hapo maji yatatoka automatic. Pia tunaona uniti zake alizozilipia. Kwa hiyo hapa maji kila akitoka kila akitoka, mwisho wa siku yatamaliza. Yakimaliza atajuaje? Akija akiskani katika mita yake itamwambia wewe ni blocked, umeshablokiwa. Kwa hiyo huwezi kupata huduma ya maji mpaka uende mamlaka husika kulipia, au unaweza kufanya malipo yako kwa kutumia mobile. Pia tumeweka hii button kwa ajili ya kuswitch off maji yako. Tuseme kama ushamaliza kuchota kwenye chombo chako, ukipress to button hapa, basi maji yatakatika wenyewe.
Kwa majina naitwa Nauria Salim Abdallah, ni mwanafunzi wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Nimeamua kutengeneza ubunifu ambao unaitwa Smart Dustbin. Dustbin hili automatic linafunguka ukifika, na sense automatic, ukifika na sense mlango unafunguka, unaweka uchafu bila kushika sehemu. Na pia kikubwa inaonyesha percentage ya taka, asilimia iliyokuwepo hapa kwenye display na kwenye simu inaonekana hiyo hiyo. Ina maana upo maeneo yoyote pale, upo Dar es Salaam, Morogoro, Arusha, una uwezo ukaona dustbin limefika asilimia ngapi. Na pia linapojaa haliwezi kufunguka, mlango unajifunga. Ina maana mtu akija kutupa taka likisensa hapa linapiga alarm na kumuonyesha display kwamba sorry, dustbin is full. Kwa hiyo aje tena mara pili linaposafishwa. Na pia kama limejaa kwenye asilimia inapanda, baada ya 60 inageuka inakuwa 100.
Kwa majina naitwa Irene Kiria, ni mbunifu kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, na nimekuja na ubunifu huu unajulikana kama Automatic Irrigation System. Huu mfumo ni mfumo ambao unarahisisha kazi ya umwagiliaji, na mfumo huu unaendeshwa na sensa ambayo kazi kubwa ya sensa hii ni kwa ajili ya kusensi udongo kama una maji au hauna maji. Na endapo udongo huo unakuwa hauna maji, basi automatic shamba langu litamwagiliwa, na endapo shamba langu likipata maji ya kutosha, basi automatic halitamwagiliwa. Kwa hiyo kama tunavyoona hapa kwa sasa hivi shamba langu ni bichi, kwamba irrigation haitake place ya aina yoyote. Na pia mfumo huu unaendeshwa na mota, ambayo hiyo mota kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kupush maji kutoka kwenye kisima changu cha maji au tenki langu la maji kwenda kwenye shamba. Kama unavyoona hapa maji yanatoka kwa sababu eneo hili ni kavu, halina maji. Lakini eneo hili likimwagiliwa na maji yakiwa ni mengi kwenye udongo, basi automatic inaacha umwagiliaji, kwamba inakuwa inajiendesha yenyewe, na pia muhusika anakuwa hana wasiwasi kwamba sasa hivi shamba langu limemwagiliwa au halijamwagiliwa. Kwa hiyo linakuwa linajiendesha lenyewe.